Nafahamu kwa sababu ninyi wengi hapa, ukimwondoa mwenzetu wa Bunda FM tumeambiwa ni mmiliki, wengi hapa ni watumishi kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo wakati tunawapongeza ninyi waandishi wa habari, of course na wenye vyombo tunawapongeza kwa sababu wasingeviweka vyombo hivyo, maanake ni kwamba kusingekuwa na habari, kwa sababu lazima kwanza kuwe na chombo cha habari. Lakini si sahihi naona nikishia kuwapongeza ninyi, ambayo inajumuisha na vyombo vya habari mnavyofanyia kazi, lakini kwa heshima kubwa nikazungumzia ninachokielewa kwamba au mna mikataba ya kazi ya vyombo mnavyofanyia kazi. Naendelea kujifunza kwa mara kuona ni kwa kiwango gani ninyi mna mikataba ya kazi na vyombo hivyo mnavyofanyia kazi. Ukiwa na mkataba wa kazi inakupa motisha. Ndio. Kwa hiyo mikataba ni muhimu. Na nalisema hili kwa sababu siwezi kuwa na waandishi wa habari nisiojua hatima yao. Ukiwa na waandishi wa habari ambao wako vizuri, una uhakika kazi yao itakuwa nzuri daima. Kwa hiyo mwenyekiti, chukua hiyo. Na wenye vyombo wamesikia. Nimesema kwa heshima kubwa. Na ajenda yangu ni waandishi wa habari mkoa wa Mara. Nataka waandishi wa habari mkoa wa Mara wazuri. Hawa ni wazuri. Nirudi nyuma kidogo. Msifadhaike na upungufu mnaouona kwa upande wa serikali mkoa wa Mara. We are one house, we can correct. Ni nyumba moja tunaweza tukasahihisha pale ambapo tunapungua ndani ya serikali. Wengine kumbukeni, wengine hawaelewi tu namna ya wanapopaswa kuhusiana na ninyi, hawajui. Sasa haya mnayonieleza mimi nimefurahi sana, kwa sababu mnao wajibu. Nikienda kwenye ziara kule kwenye wilayani kule, naongea na wananchi na watendaji na viongozi mbalimbali, nawaeleza na kuwauliza mwaficha nini?